Familia za watu 156 waliopoteza maisha katika mkanyagano uliotokea katika sherehe za Halloween huko Korea Kusini zimeanza kufika kutambua na kuchukua baadhi ya vitu vya wapendwa wao vilivyokusanywa kutoka katika eneo la tukio. Zikiwa zimejawa na majonzi makubwa, familia hizo zikiongozwa na maafisa wa usalama ziliingia ndani ya ukumbi mkubwa wa michezo ambapo vilikuwemo vitu kama viatu, mabegi, miwani, pochi, kofia na nguo. Polisi nchini humo wamekiri kufanya makosa makubwa ya kutojiandaa vizuri kuhudumia umati mkubwa wa watu kwenye shughuli hizo, pia kutowahi mapema ipasavyo na kwa idadi ya kutosha kwenye eneo la tukio, hata baada ya kupigiwa simu nyingi sana zilizokuwa zikiripoti tukio hilo. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.